Mengine haya jamani haya. Ah, Pide. Vipi bwana ndugu yangu bwana twapitana bwana, hebu njoo kwanza hapa mdogo wangu bwana. Ya mambo mazuri hayo nataka tupitane tu kama vile tujuani hapa. Njoo kwanza mdogo wangu hapa. Unajua wewe bwana una vituko kweli wewe. Vipi nakuaje kwanza?
Kama kawa naelekeza.
Safi. Sasa unajua kule tokea nipo hapa. Naangalia kile kitu chopita nacho kile nani ule?
Dada yangu unakoda mejicho ndo kupiga papo.
Ah, na umeanza wewe sitakupiga papo.
Mama.
Sasa vipi bwana, aweza kunifanyia mpango kidogo bwana, hata angalau usijua tena. Manake moyo bwana wasema mapenzi majani popote achanua. Na unavyomuona tu tayari naweza kutokea kumpenda.
Sema yule za yule muwezi. Utamuweza ule mtu wenyewe mzungu Mswahili anaongea Kiingereza ule.
Sasa wewe uliza Kiingereza hapa. Yaani sasa wewe uliza sukari baharini. Sukari tena chumvi. Wewe uliza chumvi baharini.
Akusumbui wangu.
Sasa kwani ule Simba sijui Simba Messi ndo nilomfundisha ule.
Mimi nitamleta, sema sasa nige chochote.
Unaona umeanza.
Mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Kuja nikupe chochote mimi bwana, nifanyie mpango ujue mimi bwana ndo mzee watoto. Sasa watoto kama wale nikiwaona la nini hapo kwenye box hiyo. Watoto kama wale mimi nikiwaona shilingi ngapi hiyo?
Hiyo 5,000 hiyo.
Gwala hilo. Sasa hilo bwana nifanyie mpango nimpate.
Au sio? Sasa sikiliza. Weka pale.
Labda kwanza nianze kukwambia nikuite dada, si dada, si mkangu mtarajiwa, maana mpaka kuitikia wito na imani kabisa na asilimia 99 ya kukubaliwa. Labda nianze kutaja wasifa wangu kabla ya jina langu. Mi wananiita Profesa Ami. Profesa alikuja bure kwa sababu ya elimu. Mimi mama yangu ni mzungu, baba yangu ndo mtu wa Zanzibar. Sawa. Tumekuja kwa ajili ya kusambaza lugha, tuhakikishe pia lugha yetu ya English ya kibiashara kila kona inajulikana na watu wote wanaijua. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nimeona nimetokea kukupenda, nataka nikupe maisha, nikupeleke mbele, walau nikukufundishe Kiingereza. Hata ukisimama mbele za watu na wewe Kiingereza uweze kukiongea, sio akawa ongea Kiswahili tu. Mtoto mzuri kama wewe atakiwa ujue lugha, na mimi nitakufundisha mwenyewe, maana nakijua Kiingereza kupita unavyojua wewe. Nina pesa kupita unavyojua wewe. Nina akili kupita unavyojua wewe. Sawa? Sawa. Sijui mwenzangu, kwanza wewe kwanza jitambulishe kwanza, sijui unaitwa nani? Manake nikisema nianze kukumwagia lugha hapa tutakesha hapa.
Can you explain in English, please?
Une wakawa vile wanjaza sasa wantoa. Tuongea mengine na ongea mengine. Nasema hivi, jitambulishe. Jina.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille.
And do you understand what I'm talking? Speak in English, please.
Sikiliza nikwambie, mimi nachomaanisha kaka yako nilimwambia yule Pide, mie nina upwiru na nimekupenda, nataka twende nikakustand up. We hujui kustand up kama vile
What are you talking? You're talking about Pide. I don't understand you. Who is Pide?
ndo na mpango huo. Pide stop. Kumbe nielewa kwa Zuga. Pide yule aitwa Pide stop sasa. Sasa yule Pide mie ndo waga kama bosi wake kwa kila kitu. Mempa 900,000 zile kwa ajili ya kuniunganisha wewe. Milioni kasoro laki. Angeni nikamwambia kama ukinikubalia hiyo laki sio kitu kuimalizia ili timie milioni. Ila nikubalie basi kwanza wewe. Pide ndo nilomwambia nataka twende mie dada yako mimi nimempenda, na yeye kasema kweli nitakuunganishia na kweli utaenda kumstand up. Umeona? Alikuja alikuwa analia ana njaa, hakula yeye kutwa mzima. Kasema bwana mimi sikula, nikampa 5,000 akaenda kupata chochote, kusiti down. Kusiti down. Sawa, mambo ya mankuli. Si umenielewa? Mbona ngozi nyeusi tu?
I don't understand.
Embu wewe rudi hapa wewe. Sikiliza nikwambie wewe, tulia. Amna wewe tulia wewe. Wewe Pide akusoma shule yoyote na hana akili yoyote ninavyomjua yule. Na siku ile mlikuwa mwapita mwaongea, mlikuwa mwaongea lugha gani? Kimakonde. Mbona mlikuwa mwaelewana? Sasa nasema hivi, kama wewe huku umesoma una elimu lakini ni Mtanzania na Kiswahili wakijua, mimi na Pide tulikopoa mwisho shuleni. Mimi namjua yule, tumesoma shule moja darasa moja, yeye akiwa 100 mimi wa 101. Sote kila miaka wa mwisho.
Kiingereza hicho anakijuaje? Kama Kiswahili hujui. Nasema hivi, kakako elangu kala na kanidalalia wewe na mimi leo naenda kukulumbua. Utalipa.
Ananibaka jamani!
Kumbe unajua Kiswahili?
Niache!
Hata.
Niache!
Oh my God.